Siku ya Jumapili tumejifunza kwa habari ya sadaka ya dhabihu, na nataka niendelee kufundisha kwa undani sana kwa habari ya dhabihu, kwa habari ya sadaka ya dhabihu na nguvu iliyomo kwenye sadaka ya dhabihu na uwezo uliomo ndani ya sadaka ya dhabihu. Na hapo ndipo utagundua ya kwamba toka uokoke, toka uanze kumfuata Mungu, ama toka umemjua Mungu, haujawahigi kamwe kutoa ama kuwa na dhabihu. Utanielewa. Naomba kama una daftari na kalamu ni vizuri na itakubariki. Nataka nifundishe kwa mfumo huu. Andika nguvu iliyomo ndani ya sadaka ya dhabihu. Nguvu iliyomo ndani ya sadaka ya dhabihu. Sadaka ya dhabihu ni sadaka tofauti na sadaka zingine za kawaida. Na kama wewe ni Mkristo ambaye umeokoka, haujawahi kamwe kufunuliwa, kufahamu ama kujua kwa habari ya dhabihu. Ina maana kuna vitu vya msingi sana ulikuwa bado haujavikamilisha kama Mkristo. Usichukulie kirahisi sana tena sana kitu kinachoitwa dhabihu. Na ndio maana Mkristo anatakiwa elewe vitu vikuu viwili vya msingi. Yaani usipoelewa maana ya zaka na dhabihu, usipoelewa maana yake na usipojua nguvu iliyomo ndani ya zaka na dhabihu, wewe ni mshirika ama ni Mkristo ambaye haujakamilika kwa ajili ya kusonga mbele katika ulimwengu wa roho. Usipojua dhabihu na zaka. Lakini kwa sababu tunajifunza kwa makini sana kwa habari ya dhabihu, nitaomba uwe na akili ama masikio ya rohoni ya kunifuatilia kwa undani sana kwa habari ya dhabihu. Ni hatari sana tena sana mtu ambaye amebeba sadaka ya dhabihu alafu anaileta kanisani kikawaida, kimazoea, kimizaa. Huyo mtu ana hatari sana. Ana hatari na ana hatari na yupo kwenye hatari kwenye maisha yake. Lakini pia naweza nikaongea hivi, si kila sadaka unazozitoa ni dhabihu. Ijapokuwa huwa tunaongea kwamba tumtolee Bwana dhabihu, lakini siamini kama sadaka ambayo unaitoa huwa ni dhabihu. Dhabihu ni tofauti kabisa na sadaka za kawaida. Mfano, ilisema tarehe 1 tutamletea Mungu dhabihu zetu. Siamini zile sadaka ambazo zimetolewa Jumapili kuna dhabihu pale. Siamini, Mungu asaidie iwepo, Lakini siamini kama kuna dhabihu pale. Lakini kuna sadaka za kawaida ambazo tumezitoa. Inaweza ikisema sadaka ya kawaida, siongelee maelfu na mamilioni na mabilioni ya pesa. Kuna mtu 1000 kwake ni dhabihu. 1000 kwake ni dhabihu. Kuna mtu 200 kwake ni dhabihu. Lakini kwa asilimia ya sisi wengi tulioko hapa, 1000 kwetu sio dhabihu. Kwa asilimia ya sisi tulioko hapa, 2000 kwetu sio dhabihu. Hiyo ni kama nimpe Bright 5000 alafu nimwambie aitoe. Kidogo mwanangu huyo mdogo inaweza akawa dhabihu kwake kidogo kulingana na hali yake. Sasa nataka tujifunze wapi tunafeli kama Wakristo kwa ajili ya hii sadaka ya dhabihu. Sadaka ya dhabihu ni sadaka ya aina gani? Sadaka ya dhabihu ni sadaka ambayo huitoi wewe kwa kutaka kwako na kwa kupanga kwako kuitoa. Sadaka ya dhabihu ni sadaka ambayo Mungu ndiye anayetaka uitoe. Uwe unapenda wewe, uwe haupendi wewe, lakini ni Mungu ndiye anayetaka uitoe hiyo sadaka ya dhabihu. Ni sadaka ambayo Mungu ndiye anataka uitoe, na anaweza akakupangia. Na anaweza akakupangia ni aina gani ya sadaka ambayo yeye anataka uitoe kama dhabihu yako. Anaweza akakupangia. Napoongelea Mungu ndiye anaweza akakupangia, lazima uelewe kwamba Mungu anaweza akaongea kwa sauti tatu ama nne. Sauti ya kwanza ambayo Mungu anaweza akaongea, Mungu anaweza akaongea na wewe kwa sauti ya ndani. Ndani ya moyo wako tu unasikia msukumo wa kimungu ambao Mungu anakusemesha ufanye kitu kwa ajili ya kazi yake, ufanye kitu kwa ajili ya mtumishi wake. Labda niongee hivi, niongee tena hivi, sadaka ya dhabihu ni sadaka ambayo unajitolea, unajitoa. Ni sadaka ina nguvu ya wewe kujitoa. Unajitoa, ina maana unajigharimu. Kwa maana kitu ambacho haujapanga wewe kutoa, sauti ya Mungu ndiyo inaongea na wewe utoe. Hicho ni kitu ambacho kinagharimu moyo wako. Ni kitu ambacho kinatesa, ya maana unaamua kujitoa kwa ajili ya hicho kitu. Na katika kiwango cha kiroho, katika kiwango cha kiroho kwa mtu yoyote, awe wa rohoni wa upande wa Mungu aliye hai, awe wa rohoni kwa upande wa giza, kama haujafika kwenye viwango vya kujitoa kama dhabihu, haujafika kwenye kiwango cha kuwa beacon kwa Mungu. Kitu chochote unachokifanya cha kiroho ama kitu chochote unachokifanya kwenye maisha yako, angalia kiwango cha kujitoa. Angalia kiwango cha dhabihu cha kujitoa ambacho unajitoa hadi nafsini mwako, hadi rohoni mwako unasikia.
Leo nimejitolea kufanya hichi kitu, nimejitolea kutenda hichi kitu. Kama kuna vitu kwenye maisha unavifanya kawaida, you don't feel it in your heart, hauisikii rohoni mwako, hausikii nafsini mwako, haujaingia kwenye kiwango cha kuleta matokeo makubwa juu ya maisha yako. Naeleza tu hivi nikupe maana sahihi ama ya ndani sana kwa ajili ya dhabihu. Na mimi nafundisha dhabihu kwa upande wa Mungu. Kuna watu wanajizabihu hata kwa marafiki zao. Kuna watu wanajizabihu kwa watoto wao. Kuna watu wanajizabihu kwa maboyfriend wao, kwa magirlfriend wao. Kuna watu wanajizabihu kwa miungu yao. Kuna watu wanajizabihu kwenye shughuli zao, kwa bosi wake. Wanajitoa kwa mabosi wao. Na kiwango cha kufika hatua ya kujitoa, ukajitoa, ni kiwango ambacho hakiwezi kutuliza roho ama moyo wa mtu. Kiwango cha mtu anayejitoa, na kupata, naingia hata kwenye mifano tu ya watu wa kidunia, watu wa mwilini, kabla hata sijaingia kwenye mifano ya mambo ya kina, kabla sijakuja kwa Mungu, ili tu nikueleweshe uelewe. Kiwango cha mtu kujitoa kwa ajili ya mtu fulani huwa ni kiwango cha kukamata roho ya yule mtu ama kukamata moyo wa yule mtu. Hauwezi ukajitoa kwa ajili ya mtu fulani ama kwa ajili ya bosi wako ama mume wako, mke wako, na moyo wake ukaendelea kuwa kawaida. Basi huyo mtu ana uchawi ndani, ni mtu hatari. Lakini kadiri unavyojitoa kwa mtu, lazima utaikamata moyo wake, utaikamata roho yake. Natoe mifano ili nikupeleke kwa Mungu. Utaikamata roho yake, utaigusa roho yake. You'll touch him. Huyu mtu anajitoa sana kwa ajili yangu, anajitoa, yuko tayari ajinyime, yuko tayari afe kwa ajili yangu. Yaani huyu mtu sijui nifanye nini kwake, sijui nitende nini kwake. Hili ndio nguvu ya spiritual, nguvu ya kiroho, nguvu ya ulimwengu wa roho. Ni yule anayejitoa, anafanya kitu kwa kujitoa. Inaitwa kujigharimu, inaitwa kujizabihu. Kwa lugha ya Kiswahili cha kidunia, kwa watu wa waganga watakwambia kujikafara, kutoa kafara, kujisacrifice. Tunaongea kwa Kiingereza kupunguza makali ya hiyo lugha. Amejitoa kuwa kafara kwa ajili ya maisha ya huyu. Amejisacrifice. Kibiblia inaitwa amejizabihu, amezabihu. Na ndio maana whatever, kwa chochote ukifanyacho, huwa unaangalia sacrifice iliyoko pale, angalia zabihu iliyoko pale. Kitu chochote unachokitenda, unachokifanya ambacho ndani yake hakuna zabihu, haujafikia viwango, haujafika kufaulu. Na ndio maana kuna maisha ya mtu, kuna maisha ya watu, mabadiliko ya maisha yao iko ndani ya sacrifice, ipo ndani ya zabihu. Kama zabihu haimo, sacrifice haimo, kujitoa kwako hakumo, unaweza ukaishi maisha ya kawaida mpaka ukafa. Unaweza kuwa kawaida mpaka ukafa. Unajitoa kwa nani? Una zabihu wapi? Ogopa mtu ambaye ana maisha ya zabihu, ana maisha ya sacrifice. Ogopa ya mtu.
Unajitoa wapi? Pima kiwango chako cha sacrifice. Pima kiwango chako cha kutoa, cha kujitoa, kujizabiu, ili nianze kuona viwango vyako vya maisha yako ya kesho yatakuwaje. Nitakwambia zabihu inafanya nini kama leo nitaifundisha. Kuna mtu anaweza akafika mahali, let me tell you this. Ukifika mahali ama ukipata kitu kikubwa without sacrifice behind, ukifaulu kubahatika kukaa mahali sahihi ama kupata kitu kikubwa bila dhabihu kuwa nyuma yake, hicho kitu kitaporomoka muda si mrefu. Mbona mwandiki mnaniangalia? Mungu wangu. Kalamu na karatasi huwa vina akili zaidi yako editor. Kalamu na karatasi vina akili zaidi ya mwanadamu. Narudia neno hili. Kitu chochote kikubwa cha thamani na vitaja bado nitakuja ndani sana. This teaching ni ya mwezi mzima, nitatembea na wewe na wala sitaiacha. Kitu chochote kikubwa cha thamani cha muhimu ambacho umekipata bila sacrifice nyuma yake, hicho kitu muda si mrefu kitanyang'anywa, kitachukuliwa, kitakupotea. Kitu gani? Ukipata friendship, ukipata rafiki wa maana na wa muhimu aliyekuja kwako kibahati bahati, ambaye nyuma yake hakuna dhabihu, jitahidi kuenjoy ndani ya miezi miwili mitatu, mwaka, huyo rafiki ataondoka. Ukiwa na akili ya kiroho kama nilionayo mimi, kwa sababu Mungu amekuletea kwa neema, kwa bahati umempata ili ummiliki, kamtolee dhabihu haraka sana, haraka sana, ili uendelee kuwa naye. Kama ufahamu hichi kitu, ataondoka. Nafasi yoyote ambayo utaipata, nafasi yoyote ambayo utakuwa nayo kubwa na ya msingi na ya muhimu, kama nyuma yake hakuna dhabihu, ile nafasi utaondolewa haraka sana. Am I teaching here? Naongea na mtu. Ile nafasi utaondolewa haraka sana, na ukikaa pale itakuwa ni mateso kwako, kwa sababu nyuma yake hakuna dhabihu, hakuna dhabihu. Lugha nyingine, hakuna kafara, no sacrifice there, hakuna dhabihu ambayo ilitumika kwa ajili ya kuwa kwenye nafasi hiyo. Mme, mchumba, mke, kazi, biashara kubwa, nafasi kubwa, watu wa muhimu, watu wakubwa ambao Mungu anakuletea kwa neema, Mungu amewaleta, na wewe hakuna dhabihu iliyotumika pale kuwa nao, watakuacha, wataondoka na hawatakufanyia chochote. Ukiwa na akili ya kiroho, toa dhabihu haraka kwa ajili ya wale watu. Ina maana lugha ya mbinguni iko hivi, lugha ya kiroho iko hivi. Kanuni ya mtu kuwa na vitu vya maana, kanuni ya mtu kumiliki nyumba ya maana, kanuni ya mtu kumiliki vitu vya maana vinatembea ndani ya njia ya dhabihu, vinatembea ndani ya njia ya dhabihu, vinatembea ndani ya njia ya sacrifice, vinapatikana ndani ya njia ya dhabihu.
Kama ulimpata mwanaume kwa ajili ya urembo wako, alikupenda kwa ajili ya lipstick yako na kaja kwako, lakini hakuna dhabihu iliyotumika kuwa naye, atakuwa kilio kwako kesho. Kuna vitu unaweza ukavipata ambavyo umevipata kwa njia ya dhabihu, njia ya sacrifice. Hivyo vitu ringa navyo. Nataka nihubiri na wewe unielewe. Ringa na hivyo vitu. Hakuna mchawi anaweza akaviroga. Hakuna mtu anaweza akakunyang'anya. Hakuna mtu anaweza akaiba hivyo vitu, kwa sababu umevipata kwa sacrifice, kwa dhabihu. Kuna dhabihu iliyoko pale kufanya wewe uwe na hicho kitu, uwe na huyo mtu. Sasa kama wewe ni mwanadamu, ama ni mwanadamu huo umeokoka ama hujaokoka, kwa akili zako ulipambana ukajenga, kwa juhudi zako ulipambana ukajenga. Katika kujenga hakuna dhabihu iliyotumika kwa upande wa Mungu Jehova. Watu wa Mungu, hii munisikilize kwa undani sana. Ulipambana kwa akili zako ukajenga. Ulikuwa hujaokoka, ulikuwa hujamjua Mungu. Aidha hata kama ulikuwa umeokoka lakini haukuwa na dhabihu mbele za Mungu. Ulikuwa na mtu mwenye bahati tu, mtu mwenye nyota tu, mtu mwenye neema tu, ukapambana ukajenga nyumba nzuri. Kumbuka nyumba unaijengea hapa hapa duniani. Kama ile nyumba hakuna dhabihu ya upande wa kiroho kwa Mungu aliye hai iliyokufanya ukamiliki hiyo nyumba, lazima itakutesa kesho. Itakutesa. Waraka wa kwanza wa Petro, tuliangalia waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya pili na ule mstari, imeandikwa, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo. Mtoe dhabihu za roho. Kuna mtu anajitoa dhabihu ya roho kwa njia ya mashetani. Kuna mtu anajitoa dhabihu ya roho kwa njia ya miungu. Kuna mtu anajitoa dhabihu ya roho kwa bidii yake mwenyewe, kwa juhudi zake mwenyewe akajenga, juhudi zake mwenyewe akapata mme, juhudi zake mwenyewe akapata ndoa, lakini si kwa njia ya Mungu, si kwa njia ya Mungu. Yaani hazijakubaliwa na Mungu na si kwa njia ya Kristo. Lazima, na ndio maana unaweza kushangaa kuna watu ni matajiri sana na wamepata vitu vingi sana, lakini ana wakati mgumu kuvimiliki vile vitu ama kuwa na vile vitu. Amevipata kwa juhudi yake, lakini havijakubaliwa na Mungu. Havijakubaliwa na Mungu kama anastahili kuwa navyo, kwa sababu hakujizabihu zabihu ya roho kwa njia ya Kristo. Hakuna zaka iliyotolewa pale, hakuna sadaka ya zabihu iliyotolewa au na hivyo vitu. Ina maana havijakubaliwa na Mungu kuwa naye. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kawa na kitu lakini Mungu hajakikubali. Unaweza kumiliki gari lakini Mungu hajakubali gari kama ni yako. Unaweza kumiliki mme, Mungu hajakubali kama mme ni wako.
Unaweza ukamiliki kazi, Mungu hajakubali kazi kama ni yako. Haijakubaliwa na Mungu kwa sababu gani? Havijaja kwa njia ya Kristo. Maana dhabihu ya roho uliyoitumia kwa ajili ya kupata hivyo vitu havijatokana kwa njia ya Kristo. Hakuna sadaka ya dhabihu uliyoitoa pale. Kwa hiyo watu wa Mungu, inamaanisha kwamba dhabihu ni sadaka ambayo inakusaidia wewe to have your own things, kuwa na kitu cha kwako ambacho umekimiliki wewe kihalali na mtu yeyote asikiingilie kati. Narudia. Dhabihu inamaanisha inakusaidia wewe kuwa na kitu chako mwenyewe, cha kwako mwenyewe unachokimiliki kihalali na mtu yeyote asikiingilie kati. Ina maana dhabihu ni kama hatimiliki ya mtu kupokea kitu kihalali kwa njia ya Kristo. Ina maana Mungu anakubaliana naye, anastahili kuwa na hiyo ndoa, anastahili kuwa na hiyo kazi, anastahili kuwa na huyo mume, anastahili kuwa na huyo mke, hiyo anastahili kuwa na hiyo huduma, anastahili kuishi maisha hayo, anastahili huyo, anastahili. Unajua kuna watu ukijaribu kuwagusa, mbingu ndio inaongea, sio wanadamu. Mbingu ndio inalalamika, hey, you never touch that man. Anastahili kuwa na hivyo vitu, anastahili kuwa hivyo jinsi alivyo. Yaani ukimgusa, ndio pale Biblia inakuambia kwamba akugusai wewe amegusa mboni la jicho. Mtu ukimgusa huyu, una maana unaenda kumgusa Mungu. Yaani unamchokoza Mungu, kwa sababu huyu mtu anastahili kupokea hivyo vitu, maana dhabihu aliyejizabihu kwa njia ya Kristo, Mungu anakubaliana naye. Unastahili kuwa na huyo mume, unastahili kuwa na huyo mke, unastahili. That is calling sacrifice. Ndio inachoitwa dhabihu. Do you have, hebu mgeukie mseme hivi, unayo kwenye maisha yako, una dhabihu? Nitakwambia ni unayo, tutaangalia hapa. Unayo dhabihu? Usitu mtu ambaye unaenda tu kutoa tu sadaka. Jamaa, leteni dhabihu, leteni dhabihu. Unabeba 20,000, unabeba 10,000, unabeba 1,000, nimetoa dhabihu. Hizo ni sadaka za kawaida, watu wa Mungu. Acheni na dhabihu, acheni dhabihu, acheni na dhabihu. Dhabihu si ni damu hiyo. Dhabihu ni damu hiyo. Viwango vya dhabihu acha. Na kama hauna dhabihu ni kama mfano, na ndio maana mtu yeyote afanyacho kitu naomba hii narudia uelewe, kitu chochote ukifanyacho kwenye maisha yako, angalia dhabihu iliyomo mle ndani. Ni kama nyinyi mnavyoomba, kama mtu anayeomba. Huwezi kaomba maombi ambayo sio dhabihu, it's not prayer. Huwezi kaomba maombi ambayo haina dhabihu ndani yake. Hauwezi kasifu maombi ambayo haina dhabihu ndani yake. Dhabihu ni kitu cha kiwango ambacho ni degree ya kiroho ya Mungu kukuannounce. Yaani Mungu kukuannounce, Mungu ndo ana announce this man, huyu ndiye aliyegusa moyo wangu, jinsi anavyosifu na kunichezea, huyu ndiye. Kama hujawahi kufanya viwango hivyo, haujawahi kufikia hii degree ya kiwango hicho kwa Mungu, kwa watu, yani we bado dhabihu. Nani ana dhabihu? Usiinue mkono. Nani ana dhabihu hapa? Hebu nifungulie kwanza Waebrania. Hebu tufungue Waebrania, fungue Waebrania.
Wapi tunafeli? Si ni hapa? Wapi shetani anatuzidi? Si ni hapa? Wapi watu wa miungu wanatuzidi? Si ni hapa? Si ni hapa? Waebrania ile sura ya 13. Waebrania ile sura ya 13. Waebrania ile sura ya 13 na ule mstari Waebrania ile sura ya 13 na ule mstari wa 15. Na ule mstari wa 15. Basi kwa njia yake yeye, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliyoungamanayo na jina lake. Iliyoungamanayo, iliyoungamayo jina lake. Tumpe Mungu dhabihu ya sifa. Ina maana kiwango ambacho una uwezo wa kugusa roho ya Mungu, kugusa moyo wa Mungu, ni kitu unachokifanya kwa Mungu lazima ili kianze kuletea matokeo makubwa, na Mungu akupe nafasi kubwa, na Mungu akupe vitu vikubwa, na akumilikishe nafasi. Lazima iwe viwango vya dhabihu, kiwango cha kujitoa, cha kujitoa dhabihu. Sote unasifu tu, unasifu tu, yaani hapo unajichezea. Hata kama unamsifu, maana hata kama unasifu mbele za Mungu, unasifu, yaani that is, yaani unasifu tu, ni kama unajichezea tu. Hiyo haijaleta matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Unajua, ndio maana nasema hebu angalia dhabihu yako wewe kama ni mtu uliokoka. Una dhabihu gani ili tumdai Mungu juu yako? Yaani unaposifu Mungu anaangalia kiwango cha kujitoa kwako kwa ajili ya kumsifu, kiwango cha dhabihu yako kwa ajili ya kusifu. Midomo yako inanena sifa ngapi kwa ajili ya Mungu? Tunapokuwa tukifanya maombi, tunaomba, Mungu angalia unavyoongea. Unajua kuomba si kuongea. Kuomba si kusimama na kutoa hotuba kama unafanya nani siasa ya Chadema. Kuomba ni kuimimina roho yako mbele za Mungu, ni kutoa roho yako. Sa ile, yani the way unavyoomba, ukiomba kwa dhabihu ya roho yako, kwa kujitoa ndani ya roho yako, kile kiwango cha kujitoa, Mungu anaona huyu amejizabihu katika kuomba. To kiwango ambacho Mungu anaangalia anasema yes, anastahili. Yale ndio maombi ya Hana aliyoomba. Alijizabihu, aliacha mume wake, aliacha nyumbani kwake, akaamua kulala pale pale. Anaomba mpaka ile anamshangaa bado analewa. Anaomba, alijizabihu. Show me your sacrifice. Nioneshe zabihu yako. Ambao wewe una Mungu umeokoka. Nioneshe zabihu yako, nikuoneshe maisha yako. Unafanya kitu kwa level ya kawaida, unafanya kitu kwa kiwango cha kawaida. Ndio maana sisi tunapohubiri, haijalishi watu 10, watu 20, watu 5, utahubiri deeply, kwa sababu najua the way ninavyojitoa kuhudumia watu ndivyo nagusa moyo wa Mungu. Zabihu yako Hiyo dhabihu ni sadaka ambayo inakuingiza kwenye viwango vya kiroho vya kukumilikisha vitu na mtu yoyote asiingilie kati. Asiingilie kati na atakiwi kugusa hicho kitu, na no one can steal it. Sasa Mungu akitaka kukupandisha hatua, Mungu akitaka kukupandisha degree, kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima atakudai dhabihu. Mungu akitaka kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, labda nisiongelee Mungu, na hata nikiongea Mungu, miungu ni wengi, Mungu ni wengi. Viumbe vya rohoni, kanuni ya vitu vya kiroho vikitaka vikupigisha hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima wakudai dhabihu. Namba moja, viumbe vya rohoni au Mungu akitaka akupe kitu kikubwa ambacho ni cha maana na ni cha msingi kwenye maisha yako, lazima akudai dhabihu. Usifurahie ukaona unaenda kiwango ama unapokea vitu vikubwa ambao hujavizabihu au hakuna dhabihu pale. Do not make up there. Usifurahie, vitakutesa ama vitaondoka. Mungu akitaka akutoe hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima atakuomba dhabihu. Sasa Mungu akikuomba dhabihu, haijalishi ni dhabihu gani atakaye kuomba, na wewe aumpangii. Maana kanuni ya dhabihu, Mungu akitaka kukupeleka hatua hatakuomba yeye dhabihu, sio wewe utataka uitoe unayejisikia wewe, ni yeye atataka anakuomba yeye dhabihu anaitaka ila kupeleke viwango. Sasa nilisema hivi, sauti ya Mungu kuongea na wewe inaweza kutumika kwa njia tatu ama nne. Njia namba moja, sauti ya ndani. Sauti ya ndani, utasikia Mungu anakuambia mtolee, hebu nijengee madhabahu. Nataka unijengee madhabahu. Hiyo sauti zimetutesa. Zimetutesa. Zimetuumiza. Mimi sauti ya Mungu nimjengee madhabahu, nibadilishe madhabahu, na bado hapa, maana zinahitajika kapeti hapa zote huku tunahitajika hapa. Hiyo sauti imeanza toka mwezi wa saba. Toka mwezi wa 5 na iminya, ikaenda wa 6 nikaminya, ikaenda wa 7 nikija hapa na watu wa Mungu, naomba Mungu akusaidia kufungulia sikio ya kiroho, huwa unasikia sauti ya Mungu na usiwe gaidi. Nilikuwa unafika kanisani, unafika unakaa, unaanza kupiga nani? Unapiga ramani, unaangalia nitafanya, yani unaangalia, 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 unaangalia. Baada ya kumaliza kuangalia unasema okay. Sasa unakuja unahitaji fundi, unaangalia jinsi madhabahu nitengenezaje sasa, unaangalia nibadilishe huku nifanyeje, unaangalia nani. Mungu anainua mtu ambaye anaweza kufanya hicho kitu. Mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, ili sauti ikanisumbua sana. Wa 10 Mungu ananionyesha gari, uza, fanya kazi. Nikauza gari. Mimi ndo kuhani. Sasa kama mimi ndo kuhani, unaweza kusema kwamba jamani, mimi ndo kuhani. Mimi ndo baba wa hapa. Mungu ananiambia nauza. Nauza gari, siambii mke, siambii jiulize baba mchungaji, mimi natembea kwa mguu, naenda nyumbani.
Tena nasubiria muda usiku usiku naenda nyumbani. Si kwamba sikuwa na gari, si kwamba ile gari nilivyouza nisingenunua nyingine, lakini Mungu ananiambia anataka madhabahu yake ijengwe. Hiyo ni sauti ya ndani. Una maana kuna kiwango, una maana kuna kiwango Mungu anataka afanye, kuna nafasi Mungu anataka nipeleke, kuna kitu Mungu anataka nipe. Kabla sijakiona lazima dhabihu ianze. Lazima kwanza dhabihu ianze kabla. Na tena usipokuwa na kiwango cha imani, na ndio maana watu wa Mungu, pima viwango vyako vya imani. Nishakafundisha Mkristo anatembea na viwango vinne vya imani. Kiwango imani haba, imani ndogo, imani kubwa na imani yenye nguvu. Pima viwango vya imani yako. Kama bado una imani haba, hautafanya chochote. Kama bado unajua kuna watu wanakufa kwa sababu Mungu anawasemesha kitu, wakipata hela afanyi. Hiyo ndio ilimfunga, ilimuua Anania. Anania Mungu anamsemesha toa kiwanja. Toa kiwanja kwa ajili ya kazi ya Mungu, toa shamba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nitaifundisha kwa baadaye huko. Anania Mungu anamsemesha akasema natoa shamba. Anaenda nauza ile shamba, anaona hela hamna, anaiminya. Imani ya haba, Mungu anakuongelesha, ukipata ile hela, imani ya haba inakwambia unampelekea mchungaji. Imani ya haba inakwambia kwamba kwa nini utoe hela yote? Wewe huwezi kumsupport Mungu, huwezi kumsaidia Mungu, huwezi kumsaidia mtu wa Mungu. Wanangu mnielewe. Huwezi kumsaidia mchungaji, huwezi. Ondoa imani haba, itakuua wewe. Anania amekufa. Hii hela unaipata kama milioni 10, milioni 20, inaanza kusemesha nafsini mwako. Inaanza kukuongelesha. Unampelekea mchungaji, unampelekea mchungaji. Na ndio maana wengi wamekufa, wanaileta sadaka ya dhabihu wakisema wanampelekea mchungaji. Unaileta tu aje. Usilete kwa hofu ya mchungaji, usilete kwa uoga mchungaji, sipotoa mchungaji atanionaje? Sio hivyo. Halo? Inahitaji viwango vya imani hapa. Acha nitoe ili baba nione nimetoa. Hapana. Tetemeka nayo unapoileta. Nikatii sauti ya Mungu, nikauza gari, nikasema okay, na ni kitu kigumu sana kiwango ambacho nimeshafika, nitembee kwa mguu bila gari. Nikasema it's okay. Nikachukua hiyo hela. Sikufanya chochote wanangu, watu wa Mungu, hii ushuhuda wangu niko nawaambia hivi ili muelewe. Kesho kesho kutwa Mungu akifanya kitu juu ya mtu wa Mungu, akili yako isiongee vingine vya ajabu. Na hapo ndo shida, unashangaa. Ndo hapo unaanza na kanisa, mtu wa Mungu kweli akainuka zaidi kuliko watoto, kwa sababu anajizabiu yeye sana kwa ajili ya kazi yake. Watoto wajizabiu. Kipindi hicho mimi nauza gari, wakina Bright, Brian, Bridget wakafukuza shule. Mungu wangu, Mungu nitie nguvu. Sikutoa hela kulipa shule. Walikaa nyumbani mwezi mzima, sikutoa hela, na itii sauti ya Mungu. Wanangu hawa hapa wanajua hii familia yangu hii. Mzaliwa wangu wa kwanza yuko wa pili, Robert simama. Yuko huyo hapa. Mungu ameniambia nifanye huduma na watoto wangu. Kuna kijana wangu mwingine hapa bro, walikaa mwezi hawaendi shule. Na nina hela benki ama ningeweza kuwalipia, lakini haitii sauti. Sijui imani yako inaweza kukupeleka hivyo. Sijui imani yako inaweza kukupeleka kwa namna hiyo. Una ada ya shule ya mtoto afu Mungu anakuambia nitolee dhabihu. Hebu mgeukie mwenzio mwambie can you? Usicheke na kuuliza swali ngumu. Can you do it? Unaweza kufanya. Can you do it?
Ipo tena hela ya kutosha, lakini no, do this. Nikamwambia usijali, Mungu atafanya njia. Nikamwambia mwalimu, acha hao wasome tu kwanza. Hela hiyo ikaisha. Kusikia sauti ya Mungu ya ndani. Aliniongelesha mimi, akuongelesha mke wangu. Hakuongelesha Apostle Veronica, aliniongelesha mimi Mungu. Na hiyo hela aliona tu inapita kama pazia machoni. Akaangalia aone mabadiliko ya ndani, anaona haionekani. Anaangalia, anaambia mama, mimi nimetii sauti ya Mungu. Do you have a face? Wewe uko tayari kuzabiu? Hebu mgeukie tena mwenzio, una zabiu? Hebu mwambie una zabiu. Una zabiu? Usikae karibu ambapo mtu hana mtu. Mwambie una zabiu. Mchungaji wanapenda hela. Mchungaji anapenda hela, anataka tu mletee. Mimi haa. Nakufundisha mimi jinsi nilivyojizabiu. Kumbuka nimetoa hapa Jumapili zabiu ambayo napewa, nataka nijenge nyumba, lakini ndio nimenunua kiwanja hichi. Anaambia nataka angalau tupate nyumba hata milioni 15, 20, lakini nikasimama yote kaitumbukiza. Nikitaka nikuchekeshe kitu cha ajabu ambao utashangaa. Mimi niletewa milioni 10 na mwana hapa tu, naletewa milioni 10, baba hii hapa. Mama akasema sasa baba hii milioni 10 si yote ende ishe kwenye nyumba, lakini yote ndio nikaezekaga hapa. Mke anatikisa kichwa, lakini hawezi kukimbia kwa sababu ni mke wa zabihu. Haleluya. Narudia tena kukuuliza, una zabihu? Show me your sacrifice. Niambie kiwango chako cha zabihu kwa Mungu. Do you have it? Kwa sehemu yako, afu Mungu nibariki, Mungu nataka na mimi nipate mme kama baba, kama baba. Unajua wengine akaomba Mungu mme nipate mtumishi wa Mungu kama baba. Hey! Upate kama baba kama mimi kweli? Zabihu yako wewe, zabihu yako wewe. Ukitoa tu 2000 kesi. Baba naomba unisaidie. Hapana wanangu, nafundisha mnielewe. Na hapa nimetoa, nimetoa, nimefanya, nimefanya, nimepambana, nimetoa, nimebadilisha. Unajua makanisa mengine yanafanya mchango hata maspika, hata mavitu ya vifaa. Nikabadilisha vifaa vya kanisa kwa vimeharibika, ma mixer nikatoa, nikanunua mpya. Nilikuwa naenda nao mjini. Tukanunua, ingafanyaje? Mama naangalia. Kwa hiyo ile inaishia hapa, nikamwambia tulia, Mungu ameniongelesha mimi. Sio wewe eti unaenda kuomba ushauri kwa shoga. Eti nimtolee Mungu kweli? Yaani kabisa ni eti milioni 1 ni kupeleka kanisani eti. Kama unaulizaga hivyo ndo unaleta, usio unaleta unajiua. Kutoa kanisani sio kutoa mchango wa harusi. Hebu mniangalie, naongea na nyinyi watu. Kutoa kanisani si kutoa, jamani, unajua watu bwana, watu kutoa kanisani sio kutoa mchango wa harusi. Mimi ukiwa unatoa hela hapa kanisani, siangalii unatoa shilingi ngapi. Mimi huwa siangalii unatoa 100, 200, siangalii, kwa sababu utoaji sikuhimizi, sikulazimishi utoe. Utoaji, jua namna, jua elewa umuhimu wake na faida zake, alafu usitoe. Siwezi nikakutupia 200 yako, siwezi nikakutupia 1000, hela gani toa? Siwezi. Maana elewa lahana iliyopo. Nilitoa mfano, mtu aletaye sadaka madhabahuni akitambua anakosa, ana tatizo na mtu yeyote asitoe.
Aenda akapatana. Maana kuna namna kuliko kujitengeneza, kadiri unavyoleta sadaka ndio hivyo unavyojuaga. Utakiwi. Sauti ya ndani. Mungu alinisemesha mimi, wala kumwambia mke wangu, na sikumuuliza mke wangu, na akina aliona hela, nikamwambia niache nitii sauti ya Mungu. Niache kabisa. Ambao kama una imani hapa huwezi kufanya hicho kitu. Inahitaji watu ambao wameshavuka imani hapa, ameshavuka imani ndogo, ameenda kwenye imani kubwa ama imani yenye nguvu. Sauti ya pili ambayo unaweza kuisikia kutoa, Mungu anaweza kaongea na baba yako mchungaji, kuhani. Mungu anaweza kaongea na kuhani, na ni kweli Mungu anaweza kaongea na mimi. Mungu anaweza kaongea na mimi kwa habari ya utoaji, utoe kitu fulani kwa ajili ya kazi yake. Na hii na ndio maana tuifundishe hii watu waelewe. Watu wengi wa mataifa, watu ambao hawajakuwa viwango vya imani ya kiroho, ukimbia na kudai kwamba kanisa lile wanapenda hela, kwa sababu tu hajajua kiwango cha kiroho cha kimungu. Mungu anataka nisemesha mimi kabisa, mwambie mtu fulani afanye hivi. Si mara moja, si mara mbili. Mungu ashanisemesha kwa ajili ya watu. Nakumbuka kipindi najenga ofisi, mlango, Mungu alinisemesha kwa ajili ya mama mmoja ajenge mlango. Nikamuita yule mama, nikamwambia Mungu amenisemesha ujenge mlango, na unapojenga mlango, kila mlango unapofunguliwa ndivyo Mungu anafungua malango yako, naomba ujenge wewe. Baba, mlango unakosa hela ngapi? Nenda kama una fundi wako, nenda uongee naye. Fundi akamwambia 400,000. Nikamwambia jenga. Bahati nzuri alikuwa na imani, akatia akajenga. Mlango wa chooni nikaongea na binti yangu tu wa kawaida. Nikamwambia Mungu ananisemesha wewe jenga mlango wa chooni. Laki ngapi? 350,000. Akatengeneza. Na tena hana hela, ilimgharimu sana. Nikamwambia ndio hivyo Mungu ananiambia. Mungu anataka kumsemesha baba yako, ambia Bwana fanya hivi kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana mimi kwenye kujenga hapa sijaongea na mtu. Mtu mmoja tu nakumbuka ambaye Mungu alinisemesha nijenge naye ili mwanae afunguliwe. Ni mama mmoja alikuja hapa, alikuwa na mtoto aongee. Wangapi wanamkumbuka yule mtoto? Agnes mwanangu namjua, unamkumbuka mtoto? Sasa mimi Mungu akanisemesha juu ya yule mama. Madhabahu imemfunga yule mtoto. Na ile madhabahu ni madhabahu ya asili ya kwao. Tena Moshi. Nikaona hii madhabahu ina nguvu, kabla sijaibomoa hii madhabahu anatakiwa ajenge madhabahu. Ai. Tena naona mpaka nikataja majina ya watu fulani, akaambia ndio nawafahamu. Nikamwambia kabla tujabomoa zile madhabahu za Moshi ambazo zimefunga mtoto toka kwenye tumbo lako wewe, lazima tuijenge kwanza madhabahu. Sasa mimi Mungu amenisemesha muda mrefu nijenge madhabahu. Wewe unaotakiwa uijenge, kiasi cha sadaka utakayomtolea Mungu ni 500,000. Sikilizeni, nikamwambia ni 500,000, lakini 500,000 usiilete yote. Leta 200,000 kwanza. Ukileta 200,000 kwanza, ilete kwenye madhabahu. Njoo mtoto wako juu ya madhabahu, nitamke neno. Awamu nyingine tukiendelea na ujenzi, utaleta 200,000 nyingine ili tumsemeshe mwanaji wa madhabahu, na awamu ya mwisho utaleta 100,000. Nilivyomwambia hivyo akakimbia na kanisa na akahama. Wewe mgeukie mwambie, je, ingekuwa ni wewe ungekaa kanisani ana ungekimbia? Wewe mwambie. Angalia viwango vya dhabihu. Angalia viwango vya dhabihu ambavyo Mungu anapima imani. Anakuangalia sasa. Kanuni ya Mungu, akitaka akupe kitu kikubwa, akupandishe Degree fulani, akupeleke mahali fulani, lazima dhabihu isimame. Kama hauko tayari kujizabihu kwa ajili ya maisha yako, baki kawaida. Sadaka ya dhabihu ndo sadaka ya degree, ndo sadaka ya viwango, ndo sadaka ambayo that is a beacon, ndo dili, ndo sadaka mbili ambazo Mungu amekuambia unaniibia. Sema amen. To sadaka mbili hizo dhabihu, you never, hautaweza kureceive vitu vikubwa kwa Mungu kama hiyo dhabihu haipo. Ukianza kusikia tu touch ya Mungu nafsini mwako inakwambia fanya hivi, si usimame na hivi, si usimame uombe sana, siende hata saa 2 kanisani, siende hata saa 1. Inategemea Mungu atakuomba dhabihu gani. Inategemea kiwango cha dhabihu ambayo Mungu atakuomba. Kuna ambao wana bahati wanaomba tu kiwango cha dhabihu, anajisikia tu Mungu anamwambia moyoni, safisha choo miezi 6, miezi 3. Jitolee tu mwenyewe kufanya hivyo. Kuna kitu Mungu anataka akusaidie, na usio mvivu pale. Ukasikia tu Mungu anakuambia njoo siku 3 kavu ulale kanisani. Inategemea, lakini wale wenye big vision, wale wenye neema kubwa, ambao wana vitu vikubwa kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu ana vitu vyao vikubwa, lazima Mungu atahitaji dhabihu kwao. Isingekuwa rahisi ahadi za Mungu alimwahidi Ibrahimu kuwa baba mataifa azipate kikawaida bila dhabihu kutumika pale. Show me your sacrifice. Nionyeshe dhabihu yako, nione kiwango chako cha kesho. Kanuni ya ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ama niseme hivi, kanuni, vitu vya rohoni huwa havisimami sana kwenye kuomba. Nataka nikupe siri ya sadaka. Mungu haombi. Mungu huwa haombi. Akiomba atamuomba nani? Mungu akiomba atamuomba nani? Mungu haombi. Mungu huwa afungi. Akifunga atamfungia nani? Kinachomkamataga Mungu, kinachomgusaga Mungu, kinachompaga Mungu shida ni mtu atoae sadaka. Only sadaka, maana yeye mwenyewe ni sadaka. Yeye mwenyewe ndo dhabihu, ndo sadaka. Sitaki leo niende dhabihu nafanya nini, nitaianzia kesho na Alhamisi mpaka Jumapili. Sitaki naongelea kwanza dhabihu, sitaki kuongelea dhabihu inafanya nini. Mungu haombi, Mungu afungi, amuombe nani? Aanze kuomba. Sisi tunaomba kwa sababu sisi ni wadogo, tuna mahitaji, tunayemuomba Mungu, Mungu nisaidie, nipe hela. Ni kama unaenda kwa baba yako unamuomba, sababu baba yako haja kuombe wewe. Mungu aombagi, Mungu afungaji, Mungu ni mzee wa kutoa. Hebu andika point hii. Kanuni ya kutoa is to dominate. Dominate in Swahili ni kukutawala. Is to dominate your life, ni kukutawala. Ndio maana Mungu hawezi kuomba, maana anayeomba siku zote huwa yuko chini ya yule anayemuomba. Hauwezi ukawa juu ya mimi ambaye unaniomba kila siku. Lazima nikumiliki, maana mahitaji yako nayaleta kwangu kila siku. Ukitaka uwe mkubwa, ukitaka utawale, umiliki, ni toa. Kwa hiyo kuimiliki ulimwengu wa roho, to dominate to the realm of spirit, ni yule anayetoa huwa ana nguvu ya kuitawala ulimwengu wa roho. Ana nguvu ya kuimiliki ulimwengu wa roho, anaitawala ulimwengu wa roho. Kwa sababu ulimwengu wa roho unatambua utoaji sana.
Kuliko. Na ukitaka umshinde shetani pia, shetani unamshinda kwenye utoaji, maana shetani huwa hatoi, shetani huwa anapokea. Unapoenda kwake lazima atakudai kitu. Lakini kwa nini tulimshinda? Kwa nini Mungu alitupa nguvu ya kumshinda shetani? Kwa sababu Mungu alitoa dhabihu, sadaka ya dhabihu. Alimtoa mwanae kawa sadaka ya dhabihu. Kwa nini alimtoa mwanae kwa sadaka ya dhabihu? Watu wa Mungu, hii nianzie kesho na Alhamisi. Hiyo ndio nguvu ya rohoni ya kumshinda adui. Ukitaka uitawale anga, uitawale, yani udominate, uitawale mamlaka ya rohoni, ni dhabihu zako unazozitoa. Dhabihu. Acha nikupe maandiko mengi kwanza. Mimi sio mhubiri wa maandiko sana, mimi ni mhubiri wa kufafanua sana. Mimi sitoi maandiko sana, nafafanua sana. Nafafanua sana kuliko maandiko sana. Shanderebo shakaterebo shenderebo shikapapa pokorina mashapa. Wakorinto wa kwanza. Ndio umeenda niombe na wewe, maana nimeahidi kuombea. Wakorinto wa kwanza. Shakaterebo shikana reterebo shikapapa. My God, ile andiko raboshiketerebo shikapa. Hebu kabla ya Wakorinto, hebu twende, maana niko kwenye point kubwa. Twende Waebrania. Samahani, tutarudi hapa. Twende Waebrania. Kuidominate ulimwengu wa roho, kuitawala ulimwengu wa roho. Zabihu, zabihu, zabihu. Hebu fungua Waebrania. Waebrania sura ya 9. Nitaanza kuisoma, nisome mstari ule wa 23. Waebrania sura ya 9 na mstari wa 23, Biblia imeandikwa, basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Mambo ya mbinguni yasafishwe kwa dhabihu iliyo bora kuliko nyingine. Ulimwengu wa roho, mtu anaitoa dhabihu iliyo bora kwenye ulimwengu wa roho, anaitawala ulimwengu wa roho, anaisafisha anga yake, anaidominate anga, anaimiliki ulimwengu wa roho. Dhabihu ilikuwa sharti isafishwe mbingu kwa dhabihu iliyo bora. Angalia dhabihu zako unazozitoa. Tutaangalia faida 4 ama 5 za dhabihu. Faida 4 ama 5 za dhabihu.
Faida namba moja, naishia hapo, sitaendelea. Faida namba moja kubwa ya dhabihu. Dhabihu ina nguvu ya kununua. Dhabihu ina nguvu ya kununua na kumiliki. Dhabihu ina nguvu ya kununua na kumiliki. Sitaingia kwa ndani, nitaianzia kesho. Dhabihu ina nguvu ya kununua na kumiliki. Kama wewe hauna dhabihu kwenye ulimwengu wa roho, basi kuna watu wana dhabihu zako kwenye ulimwengu wa roho, ufalme wa giza, na wamenunua maisha yako, wametawala maisha yako, wamemiliki maisha yako. Sijui kama mtu yoyote, awe mchawi, awe mtu mshirikina, akaenda kwa mashetani, akaenda kwenye madhabahu ya waganga, akakubali kujitoa dhabihu, kutoa dhabihu, kutoa dhabihu kwa ajili ya kununua wewe, akumiliki wewe, huwezi ukafunguliwa kwa maombi. Aliyefungwa kwa kafara, aliyefungwa kwa dhabihu, ufunguliwa kwa dhabihu. Kama kuna mtu alitoa dhabihu, alienda kwa waganga, naomba huyu dada nimkamate, nimfunge huyu, naomba huyu, akatoa dhabihu because kwa ajili ya kwako wewe, alikununua kwa wake. Nitakupa maandiko mengi kesho. Tulinunuliwa kwa damu, tulinunuliwa kwa damu ya thamani. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, semeni amen. Wananielewa au wamechoka? Wananielewa, sema amen. Nipungie mkono, sema amen. Wakati Yesu hajaja, tulikuwa chini ya miliki ya shetani. Amen. Tulikuwa tumetawaliwa na shetani. Tulikuwa wa shetani. Haleluya. Tulikuwa wa nani? Wa shetani. Ametumiliki yeye. Mungu alipotaka atutoe kuwa miliki ama kuwa mali ya shetani, atulete kuwa mali yake, akutumia maombi ili tuwe mali yake. Niishie hapo. Ambao wanasema baba niombee, niombee, baba niombee, niombee, baba niombee, niombee. Si ndio hivyo eh? Niombee, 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 niombee. Ukiambiwa dhabihu anapenda sadaka, hao wachungaji wa siku hizi huyo. Wangapi wananielewa? Hakuna mahali Mungu alianza kuomba, namtuma malaika Mikaeli, nenda ukampige shetani, watu warudi kwangu kwa jina la Yesu. Angesema kwa jina la Yesu, au kwa jina la nani? Kwa jina la naamuru mimi, naongea mimi, eh? Angesemaje? Angeombaje? Hakufanya maombi ili atutoe, lakini alitoa sadaka ya dhabihu. Alitoa sadaka ya dhabihu. Alimtoa Yesu Kristo ili haje kama dhabihu, atununue. Damu yake ilitumika kuwa ununuzi. Damu ya Yesu, damu yake, damu. Unajua Yesu ni kafara. Yesu ni sacrifice. Damu yake ilitumika ili kutununua tuwe wake, tuwe wa Bwana. Damu yake ilitutumika. Sijui nani alienda kwa mganga wa kienyeji akatoa kafara, damu iliyomiminika ili kununua wewe, ili uwe wake. Ndio maana shangaa usiku kuna mwanaume anakuijiaga usiku. Ushaomba omba, ushaomba, vunja. Nakataa, nakataa majini maba, navunja, ninakemea. Watu wa Mungu, naomba tu mnielewe ninachokifundisha. Nakataa, navunja. Ukivunja usiku aisha kununua. Huyu anakuja ni ameshakumiliki. Utashangaa kuna wakati huwa unaenda unapelekwa hata mahali ambapo pajui. Na ndio mwezi wa 12 ndio mwezi wa manunuzi. Hautanunuliwa wewe. Hebu inua mikono yako miwili juu. Sema, Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuvuka mwaka. Inua tena mikono, sema Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuvuka mwaka. Sema Roho Mtakatifu, inua kiwango changu cha imani.
Nataka nisikie maneno yako. Sema, Roho Mtakatifu, inua kiwango changu cha imani. Sema tena, Roho Mtakatifu, inua kiwango changu cha imani, niwe tayari kutoa dhabihu kwa ajili yako. Sema, Roho Mtakatifu, inua kiwango changu cha imani kwa damu ya Yesu. Rudia kusema, sema, Roho Mtakatifu, inua kiwango changu cha imani, niwe tayari kutii sauti ya Mungu inavyoniambia kwa ajili ya kumtolea Bwana dhabihu iliyo bora, ili nitawale ulimwengu wa roho, ili ninunue vitu vikuu vya maisha yangu. Sema kwa sauti, Roho Mtakatifu, inua kiwango, inua kiwango changu cha imani, niwe tayari kumtolea Bwana dhabihu kwa jina la Yesu. Na ulimwengu wote wa giza uliyemwagiza mtu kuninunua mimi ili anitawale, ili amiliki, ili mapepo yanitawale, yanimiliki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, nakataa kukaa chini ya utawala wa milki wa mashetani, wa magonjwa, wa matatizo ya aina yoyote, kwa jina la Yesu nakataa. Hebu simama, simama. Dakika chache tumebakiza kama 10, nikuombee na tukutane kesho. Mandirebo shakaterebo shikapa. Inua mikono juu. Sema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila damu iliyomiminika kwenye ardhi, iliyotoka ikapokea ardhi ikaipokea kwa ajili ya dhabihu ya kunitawala, ya kunimiliki, na ipindua hiyo damu, damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya kuku, damu ya kondoo, damu ya ng'ombe, na ipindua kwa damu ya Yesu. Kila uchawi unayefanyika mwezi wa 12 ili kunitawala, ninaushinda kwa damu ya Yesu. Kila uganga unayefanyika ili kunitawala mwezi wa 12, nashinda uganga huo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila matambiko yanayofanyika ili kunitawala mwezi huu, ninashinda kwa damu ya Yesu, nashinda kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya kichawi iliyopokea jina langu huu mwezi wa 12, hiyo madhabahu naiteketeza, nailipua hiyo madhabahu iliyopokea dhabihu ya kunifunga mimi na uzao wangu, nailipua hiyo madhabahu. Sema lipuka, sema teketea, teketea, fire, teketea, teketea, sema fire. Inua mikono, fumba macho, sema kila madhabahu iliyoinuliwa mwezi wa 12 kupokea jina langu na kupokea dhabihu ili kunitawala, ili kunifunga, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninaipomoa hiyo madhabahu, ninailipua hiyo madhabahu, ninaiyayusha hiyo madhabahu. Sema lipuka, sema tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sema tena. 8, sema tena. 9, sema tena. 10, sema tena. 11, sema tena. 12, sema, sema. Kaish. Inua mikono yako. Yes. Pokoshetetete. Nafsi yako uliyebeba kwenye madhabahu, Nafsi yako iliyopelekwa kwenye madhabahu, ile dhabihu iliyoinuliwa kwenye madhabahu iliharibu ndoa yako, ivunje mahusiano yako, iharibu maisha yako, uvuke vibaya. Now in the mighty name of Jesus. Tena baba barabosha, tena baba barabosha kapapa. Eish, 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 eish. Tekakakaterebushika papa barabosha papa. Terere mama mama nerere bushe terere bu. Tekana mama mama nerere bushe tete. Rita kapapa shapa. In the mighty name of Jesus. Hey, madhabahu ya kuzimu, madhabahu iliyojengwa kwenye makaburi ya baba yako, madhabahu iliyojengwa kwenye ardhi ya Bukoba, ardhi ya Moshi, ardhi ya Kigoma, ardhi ya Arusha, ardhi ya Mwanza, leo iachie nyota yako, iachie uzao, baraka yako. Hey, madhabahu. Terereboshe teremamama. Terereboshe terebababa. Pokori na mama raboshapa. Kila uchawi ulionunuliwa kwa gharama ya aina yoyote ili utese maisha yako, uchawi ulionunuliwa, uchawi wa Sumbawanga, uchawi wa Kigoma, uchawi wa Ukerewe, uchawi wa Tanga, uchawi uliotoka Burundi, uchawi uliyesafiri ukavuka maji, uchawi ulionunuliwa utese maisha yako, kwa uwezo na mamlaka jina la Yesu ninalipua wa uchawi. Sema fire. Sema tena fire. Sema fire. Toa sauti, sema fire. Mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara mbili, mara mbili, mara tatu, mara tatu, mara nne, nne, mara tano, mara sita, mara saba, mara nane, mara tisa, mara 10, 11, 12. Sema tena. Ndio. Kila uchawi uliyetumika bila wewe kujua, uchawi uliyekaa mikononi, uchawi uliyekaa tumboni, uchawi uliyekaa kifuani, uchawi uliyekaa kiunoni, uchawi uliyekaa kwenye miguu, uchawi uliyekaa kila mahali, unayekaa juu ya bati, unayekaa kwenye ardhi ya nyumbani kwako, ninaita moto leo. Ramandereboshakaba. Inaamuru malaika wabebaya moto, kama vile Samsoni alivyoshika mboya 300 akafunga mienge ya moto kwenye mikia yao, akaamuru waende kuchoma mashamba ya Filisti. Nami naamuru malaika wabebaye moto, malaika wabebaye moto, watembee, watembee, watembee kuteketeza zile ndagu ambao wamefanyiwa, zile kafara za kichawi. Leo zilipuliwe, leo ziwake moto in the name of Jesus. Takapoko shakapa. Tererebo, sheterebo, sheterebo, mama. Terama mama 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 mama. Pokorina mama nderebo shakapa. Naiona nguvu inaanza kushuka. Naiona nguvu inaanza kutembea. Uchawi ulionunuliwa mwezi wa 12 ili ukufanya huzuni, leo utaripuliwa. Uchawi ulionunuliwa ili ufanye maisha yako yawe na huzuni, leo uchawi ulioroga watoto wako, uchawi uliotoka kwenye madhabahu ya kichawi, madhabahu ya Sumbawanga, madhabahu ya Ukerewe, madhabahu ya Kigoma, madhabahu ya Tanga, madhabahu ya Moshi, madhabahu ya Tabora, waka moto leo, waka moto.
Moto leo, waka moto leo, waka moto leo, waka moto leo, waka moto leo. Hiyo madhabahu, waka moto leo, hiyo madhabahu, waka moto leo. Achia ndoa, achia afya, achia uhai, achia maisha yake, achia kazi yake, achia pesa, waka moto leo. Out! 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 Chomoka Jesus. Aish. Tio. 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 Sheketerebo. Tere mama mama rabo shetete. Kila dhabihu ya kiganga, kila dhabihu ya kichawi, waliyetoa dhabihu ili uishi maisha ya kuhangaika, maisha ya kukosa ajira, maisha ya kukosa watoto, maisha ya kutokuolewa, maisha ya kutokufanikiwa, leo kwa mamlaka jina la Yesu lazima ivunjwe leo, lazima yayuke leo. Sema moto mara moja, sema tena moto, sema moto, ripua uchawi huo, sema moto, teketeza uganga huo, sema moto. Kuna mikono inawaka moto, kuna mtu mikono inatawaka moto. Unahisi vitu vinatembea tembea mwilini, uone uchawi ambao ulifanyika inaanza kuyayuka, inaanza kuyayuka, vinaanza kuyayuka. Unahisi kama mwili unasisimka, unahisi vitu vinatembea tembea mwilini, unahisi kama kuongea, kupiga kelele, unahisi kama hauko sawa. Kifungo kinaanza kukuachia, kifungo kinaanza kukuachia. Zile kamba ulizozungushiwa ukafungwa zinaanza kukatika, zinaanza kukatika. Lazima utakuwa mshindi. Hakuna mauti juu yako, wala hakuna atakaye kulaani. I see the power is working now. Kila aliyeleta uchawi utamwangusha yeye, utamwangamiza yeye. Aliyekufanyia uganga, uganga utamwangusha yeye. Aliyekufanyia uchawi utamwangusha yeye. In the name of Jesus. Pori na maraboshetete. Achia nyota ya huyu mama ikangae mwezi wa 12. Achia nafsi yake isonge mbele. Kila roho ti sauti hii, uchawi na uganga, kila roho, mishale ya adui, mishale ya kichawi, mishale ya uovu, madhabahu ya Ukerewe, madhabahu ya Moshi, hautakamata uzao wake. Madhabahu ya Mbeya, hautamfunga binti huyo. Madhabahu ya Bukoba, hautafunga maisha yake. Unachia. Nasafiri kwenye ulimwengu wa roho, natembea kwenye kijiji cha baba yako, natembea kwenye kijiji ulichozaliwa, natembea hadi kwa kijiji cha baba yako. Ile asili inakamata maisha yako, ile asili inakamata ile mishale inayotumwa kutoka Mbeya, kutoka Ukerewe, kutoka Sumbawanga, ninaamuru chomoka leo. Achia ndoa, achia afya, achia, achia mara moja. Yayuka, yayuka, yayuka. Yale maroho yale kuijia usiku, unajamiana watu kwenye ndoto, yale maroho inaleta magonjwa ya pressure, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kukataliwa. Out! Out! Yayuka. Eketerebo shapa. Iteramamamayapa. Rapasha papa. Iterabo shapa. Unamwachia, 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 unaachia. Rekete. Inamashapa. Rita papa papa. Raboshapa. Yana mama raboshapa. Yayuka. Eterababa fire. Ikapashapa. Eterababa baba. Yayuka. Inamamashapa. Hautakamata maisha yake, hautakamata uzao wake, hautakamata tumbo lake, hautakamata maisha yake. Chomoka.
Mashapa. Out. Yuka. Eterabo shaka papa. Inamanderebo shapa. Vyote mlivyoviiba ndani yake na virejesha. Narejesha, narejesha, narejesha. Mlivyoiba ule ujasiri wake, kujiamini kwake kulikopotea, ile roho ya hofu iliyoingia ndani yako, out. Rejesha moyo wake wa ujasiri. Usiogope maisha, usiogope, pokea ushindi tena. Manderebo shaka papa papa. Funguka Jesus. If the Lord can set you free, you will be free indeed. You never, hautaweza kufungwa kama Mungu aishivyo na roho yake ishivyo, ile mishale itakukamata. Funguka kia Jesus. Chomoka kia uzao wake yote, kia nyota ya pesa, kia nyota ya biashara. Funguka Jesus. Kia tumbo hilo, wewe mama, wewe, kama tamoto inamaterebo shapa. Achia nyota ya pesa, achia nyota ya biashara. Fire! Chomoka, yuka, chomoka, fire, chomoka Jesus. Shateri mama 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 rabo shapa. Ekara mama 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 rama mama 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 shapa. Chomoka. Chomoka, achia nyota yake ya pesa, achia nyota ya pesa, achia nyota ya biashara mara moja. Ule moyo wake wa upendo ambao umeufunika, ana fadhila kusaidia watu, lakini hawarejeshi furaha. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, Jesus. Ndio Jesus. Nakataa roho ya kuishia njiani. Ile roho ya kuishia njiani. Una maisha, kuna vitu unavianza vinaishia njiani, viendelee. Ukipata kitu kinaishia njiani. Binti yangu, nakataa ile roho ya kuishia njiani. Mara akili yako inachoka, unakuwa na maamuzi mabaya. Ukianza kitu chochote akifikii kikomo, hata mahusiano, hata mambo mbalimbali. Leo kama Mungu aishivyo, narudisha nguvu ya kuanza na kumaliza. Naachilia nguvu ya kuanza na kumaliza. Ninakataa matambiko. Nasemesha asili ya tumbo la mama yako. Naona kwenye upande wa tumbo la mama yako, hii ni roho iliyotokana na asili ya tumbo la mama yako. I don't know your mom, but my God is spoken to me. Naona asili ya mama, naona asili ya tumbo la mama, asili ya tumbo la mama. Achia binti huyu aendelee, achia nyota yake. Una uwezo wa kusaidia, una uwezo wa kulea, una uwezo wa kufanya mambo na yakasimama. Ile roho, watu wanakuahidi vitu hawatimizi, wanaishia njiani. Hapana, kuanzia leo naikataa. Tumbo la mama yako likuachie, tumbo la mama likuachie, ewe tumbo la mama likuachie, ewe zee. Nasikia Zainabu, Zainabu, Zai, nasemesha, achia mama, achia mtoto huyo. Jesus. Yes, ndio, ndio, ninakufungua, ninakufungua kama Mungu aishivyo. I speak this. Tumbo la mama, ukoo wa upande wa ujombani, kila sehemu. Huyo binti lazima malango yake myafungue. Hamnaweza kumkamata na kumfunga. Kama Mungu aishivyo, hamtazuia maisha yake yasiendelee. Ile hali ya kusimama mpaka amechoka, anakata tamaa, maana kila anachokifanya kinaishia kikomo, kinaishia njiani. Akifanya kitu kinasimama, akifanya kitu akiendelee. Ewe mama, tumbo lako naliongelesha, mwachie binti aende. Naona herufi ya Z. Indarabosha paise riteketete ritakabashapa. Funguka Jesus. Kuna mtu amefanya biashara za ndizi, ndizi mbivu. Usilie mwanangu, Mungu aliyekuleta hapa ana kusudi na wewe, na anataka kufute machozi, akusaidie, akurejeshe moyo wenye nguvu na faraja. Mama yako yuko wapi? Ndio huyo. Mama hadi amelia. My Usilie mama, Mungu ni mwema kwenu. That's why you came here. Kuna vifungo vimetokea kwenu ambavyo vinamfunga binti yako. Zinafanya binti anaonekana hafai wakati ana nyota nzuri binti yako. Hii ni asili ya kwenu ambayo inafunga. Nimekuleta hapa ili akusaidie. Sawa. May God help you. Father, in the mighty name of Jesus. Naomba hii familia iwe baraka. Familia hii iwezeshwe. Familia hii isaidike. Baba wainue. Unaona, hii ni naona dalili ya nyoka ipo kwenye mti inajizungusha. Kuna uadui mkubwa. Mama, uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, kuna siri ipo. Nafikiri toka Jumapili nimekuambia nikuone ofisini, ndio wewe. Kuna siri naiona hapo. Toka Jesus. Yes! Jesus. Toka Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Funguka Jesus. Funguka Jesus. Inua tu mikono yako, fumba macho, endelea kuomba. Usikae kimya mpaka nikufikie, ni mkono wangu ufike kwako. Shakaterebo shika mama. Sheteketete. Ile nyota yako nairejesha maradufu, nyota ya pesa ya utajiri, kama Mungu aishivyo, na dhabihu ya ushindi wa kushuhudia ambaye Mungu aliweka ndani yako. Baba, ninakemea pressure hapa, nakemea sukari, nakemea maradhi yoyote, narudisha utajiri wa mama huyu, narejesha. Mungu kama uishivyo, na kuomba Bwana awe nguzo muhimu katika ardhi hii, awe nguzo muhimu mahali hapa. Kila adui anayemfuatilia kwa mashambulizi aina yoyote, mishale ambayo anaiona kutoka mahali popote, kwenye madhabahu yoyote, ninaichomoa kwa jina la Yesu. Nakataa malipizi ya adui. Hautakufa bali utaishi. Naondoa mauti, naondoa kila alama ya msalaba isikae kwako Jesus. Funguka! Funguka Jesus. Chomoka! Asili ya ndagu ya baba yako iliyokufunga binti Sayuni, kama Mungu aishivyo na kutoa, naona alama ambayo umewekewa. Hii alama inaishi kwako na inatembea na wewe. Ningeweza kuichora hii alama, ningeweza kuichora, ambaye ipo kwenye picha ya uso wako, iko ndani yako hii alama, ndio inakutatiza na kukufunga. Kama Mungu aishivyo, hautakuwa kafara ya mtu yeyote. Funguka Jesus. In Jesus name. Ninakuachilia ushindi. Hautaumwa, hautafuatwa na ile roho iko ikikufuatilia usiku na mchana. Na disconnect zile connection zote. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. Naachilia nguvu ya ushindi na uwezesho. Kama Mungu aishivyo, baraka za Isaka, Yakobo na Ibrahimu zitembee na wewe in the mighty name of Jesus. Uchawi wote unayenuizwa kwa ajili yako ili ukuharibu na ushindwe, kila madhabahu inayosimama tofauti, kila madhabahu inasimama tofauti. Hizi ni dalili za dhahabu, unaziona ni dhahabu 1, 2, 3, 4. Jesus. Funguka Jesus. Baba, naifungua hii milango. Naifungua milango. Kwani umenionyesha dhahabu? Who is coming from to me, God? Funguka Jesus. Fungua milango hii. Naondoa ile roho mishale ya adui. Chomoka ndani ya huyo kwa jina la Yesu. Natamka ushindi, baraka, mafanikio, kuinuka zaidi. Mungu mchekeshe kabla mwezi haujaisha. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May God help you. Jesus. In the name of Jesus. Funguka in Jesus' name. In the name of Jesus. Mungu akufanye kuwa kiushindi na nguvu katika jina la Yesu. Pokea uwezo wa kushinda kwa damu ya Yesu. Hautakuwa mawindo ya adui kwa damu ya Yesu. Hautakuwa mawindo ya adui kwa damu ya Yesu. Ninakusimika na kukuinua zaidi na zaidi. Nakupa ushindi na nguvu iliyo mkamilifu. Nakupa uwezo wa kumiliki malango ya maadui zako. Ninainua kazi ya mikono yako. Nainua nguvu yako maradufu. Naachilia kibali na nguvu isiyo cha kawaida. Naachilia upenyo wa ajabu, nguvu ya ajabu, uwezo wa ajabu, mamlaka ya ajabu. Funguka Jesus. Funguka Jesus. Funguka Jesus. Kila uganga na uchawi uliofanyika kwa mkono wako unauondoa. Naachilia upako, naachilia nguvu ya kukuneemesha, naachilia nguvu ya kukutajirisha, naachilia nguvu ya kuinua miradi yako tena. Damu ya Yesu isimame juu yako. Kila roho zote ambazo zimekaa ndani na kutembea, potea kwa jina la Yesu, potea kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda yao, ambao kupenda maisha yao wala watakufa. In Jesus' name. You never die. Pokea ushindi. Mungu akupe kibali mbele ya mume wako, na mume wako atii mamlaka ya kimungu. Mume wako ayatii tena ayatii zaidi ya juzi, zaidi ya jana, zaidi ya leo. Kama alikuwa anakuona we kawaida, kuanzia sasa hakuone huyu ni mtu aliyepokea neema ya Mungu. Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Neno lako litakuwa na nguvu kwake. Ukitamka atakuelewa, ukitamka atasikia, ukitamka atatenda, ukitamka atafanya, ukitamka atasikiliza. Kama Mungu aishivyo na roho yake ishivyo. Pokea uwezo huu Jesus. Naachilia maisha marefu ndani yako. Nakataa magonjwa. Naachilia upako na nguvu na ushindi. Mungu akuinue moyo wako tena katika jina la Yesu. Mtu mmoja mpigie Yesu makofi ya nguvu. Simama mpigie Yesu makofi tena. Simama mwambie asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Sema tena asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Mtu mmoja bebe sadaka. Ukiwa na fungu la 10 omba bahasha. Ukiwa na fungu la 10 omba bahasha. Beba sadaka yako. Ukiwa na sadaka ya kinabii utaileta kwenye mikono yangu. Sadaka yako ya shukrani kwa Mungu utaitoa kwenye chombo cha sadaka. Sadaka ya nabii utaileta kwenye mikono yangu. Fungu la 10 utaileta kwenye mikono yangu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako na watu wako. Asante kwa ajili ya mwanzo wa maombi haya siku 3. Utupe nguvu ya kushinda na kuimiliki mwezi wa 12. Kila adui anayesimama kutoa dhabihu ili kutushinda, Baba usimpe nguvu ya kutushinda, bali utubariki na kutuwezesha. Utupe neema kusikia sauti yako kwa ajili ya kujizabihu katika jina la Yesu. Amen. Njoo na sadaka yako. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Iwe Bwana. Sadaka yako ya shukrani mwekee Bwana kwenye chombo sadaka, na Mungu akubariki my daughter. God bless you. Mungu akubariki kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki mwanangu. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana. Mungu abariki maisha yako. Ametenda mema. Yeah. Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Apewe sifa Mungu wa miungu, apewe sifa, ametenda mema. Yeye.
Naomba tusimame. Bwana, ainuliwe, ametenda mema. Inua mikono yako juu. Tukutane kesho. Jitahidi siku tatu hizi uzitumie vizuri. Zitainua moyo wako, zitakupa nguvu na utaelewa mengi kwa habari ya dhabihu. Maana bado nipo kwenye hatua za mwanzoni, sijaingia zaidi, na utanielewa zaidi. Baba, ninabariki watu wako hawa. Nabariki mwanamke kwa mwanaume, nabariki binti kwa kijana. Asante Mungu kwa kuwainua na kuwaleta katika malango haya. Baba, utupe nguvu ya kuifika mwezi wa 12. Baba, naomba utupe nguvu tena, nguvu tena ya kwenda na kuimaliza. Mishale ya adui isitupige kwa namna yoyote. Baba, naomba utulinde, utuzingire, utufunike kama kuta za shaba. Baba, tunaomba ulinzi wako. Baba, tunaomba neema yako. Kila madhabahu inayopigana na sisi kwa namna moja ama nyingine, Baba, kupitia madhabahu yako ya Mungu aliye hai, Baba, tupe nguvu ya kushinda hiyo madhabahu. Tupe nguvu ya kushinda. Baba, tuwezeshe, tuinue, tusimamie kwa hatua isiyo ya kawaida. Ninaachilia wanangu hao wanapotoka hapa kwa uaminifu, wanapoenda kwenye majumba yao, Roho Mtakatifu naomba watangulie. Baba, naomba usimame na wao. Baba, nenda nao, damu ya Yesu wafunike. Ninafunga na kukemea kila roho za malipizi katika jina la Yesu. Hebu sema amen, piga makofi. Salimia watu watatu, mwambie ongera sana kuwepo katika mwanzo wa maombi haya. Kama ni mgeni mpya, tafadhali usiondoke. Viongozi mwajazifu, asiondoke mgeni mpya, na Mungu atabariki. Salimia watu watatu, mwambie ongera sana. Mgeni wa mara ya kwanza leo, naomba tuwahudumie tafadhali.